Kwenye kipeperushi kuna picha ya mti, kuna picha ya mti ambao unachipuka.
Amen.
Amen. Na mtu mmoja akanambia, mimi usiku wa kuamkia Jumamosi, Jumapili niliona tunagombania.
Amina.
Yaani akaona yeye na adui yake wanagombania mti. Amen.
Amen.
Amemfuata adui yake anamwambia, nipe mti wangu. Asema sikupi, nipe, sikupi.
Amen.
Anakuja kanisani, kipeperushi kinapokuja picha ni ile ile ya ule mti aliyouona. Maanake kuna jambo jipya, kuna jambo jipya litafanyika kwenye maisha ya watu.
Amen. Amen.
Kama ulikaushwa mti wako unaenda kuchipuka.
Amen.
Kama ulikaushwa mti wako unaenda kuchipuka.
Amen.
Utapandwa kando kando ya mto, mahali penye vijito, mahali ambapo mizizi yako itakomaa, itashika ardhi na utazaa, utachipuka, utakuwa na kutoa matunda katika kila mwezi kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amina. Amen.
Natamka baraka za matunda, natamka baraka za kijani, natamka baraka za kufunguliwa, baraka katika uchumi, baraka katika ndoa.
Amen. Napokea. Napokea. Pokea.
Ulikuwa ushiki mimba utashika, ulikuwa ushiki pesa utashika, ulikuwa upandishwi cheo utapandishwa.
Pokea. Pokea. Pokea.
Natamka leo ya kwamba kuna neno litachipuka kwa jina la Yesu Kristo.
Eh.
Sema amina.
Amen.
Piga makofi na vigelegele kama unaamini neno hili, kama utaliishi neno hili, wewe utakuwa ni mti ambao utachipuka, utakuwa ni udongo wenye rutuba.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Mbegu imeshapandwa, mbegu imeshapandwa, mpanzi ameshatupa mbegu, ikachipuke kwenye maisha yako kwa jina la Yesu,
Amina. Amen. Amina. Amen.
ikachipuke kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Neno lilipokuja kwa Ibrahimu akaliamini, akaenda kuzaa.
Amen.
Neno lilipokuja kwa Mariam binti mdogo ambaye bado hata hajaolewa, malaika anatumwa kwake ya kwamba Roho Mtakatifu atakujilia nawe utachukua mimba, kitu ambacho sio cha kawaida. Sema amina. Ni jambo jipya mwanadamu kuzaa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, halikuwepo.
Amen. Amen. Amina.
Sema amina.
Amen.
Lakini alipokubali tu likatokea kama alivyoambiwa na malaika.
Amina.
Neno likachipuka kwa Mariamu. Mpaka leo tunajifunza habari za Bikira Mariamu kwa sababu alikubali kupokea neno.
Amina.
Na wewe leo kubali kupokea neno la Mungu, uone neno lina power kiasi gani, uone neno la Mungu lina nguvu kiasi gani.
Amina. Amina.
Unajua tumezoea kupokea neno ambalo linatupa baraka tu, lakini neno la kuonya, neno la mafundisho mara nyingi hatulipokei.
Amen. Amina.
Hatulipokei, unaacha lipite kwanza.
Amina.
Unasubiri neno ambalo litakufungua baraka, kwamba utazaa, utafanikiwa. Ndio neno pekee tunalolipenda. Lakini Mungu wetu anasema kila neno kwenye maandiko linafaa kwa mafundisho na limeandaliwa kwa ajili yako.
Amen. Amina.
Haleluya, sema amina.
Amina.
Sema amina mtu wa Mungu.
Amina.
Sema amina mtu wa Mungu.
Amina.
Anasema ikiwa watu wangu watajinyenyekeza na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, nitaiponya nchi.
Amina. Amina. Taiponya.
Nitaiponya nchi.
Amen.
Nataka nikusomee. Nataka nikusomee.
Amen.
Ulisome Sema amen. Sema amina.
Amina.
Yesu akuguse katika ibada ya leo.
Amen.
Yesu akutembelee katika ibada ya leo.
Amen.
Yesu anataka tuwe na imani ya mabadiliko.
Amen.
Tuwe na imani na kujiandaa kwa ajili ya uponyaji.